Tuanze na wanaume alafu tutarudi kwa wanawake, maana maswali ya wanawake mengi.
Yaani sifa za ambazo wanaume wanatakiwa kuwa nazo, eh?
Husband au husband material anatakiwa kuwa na sifa gani ndani?
Okay, asante. Kwanza nijibu mwanzo ulivyoanza kuzungumza habari ya wowowo, makalio au handsome au wanasema ni mzuri wa sura.
Mwonekano. Mm, mm, mm,
Niseme kwa ujumla, ninapoweka msingi wa jibu kwamba uzuri wa sura au umbo au tabia peke yake sio kigezo cha kumfanya mtu awe wife material au husband material.
mm, mm, mm. All right. Material. Mm,
Sasa labda nizungumzie kwa husband material ni mtu wa namna gani?
mm.
Na hili neno limekuwa likitumika sana, husband material, husband material. Hata wale ambao sio material nao wanajiita ni husband.
Material, yeah, kabisa.
Kwa hiyo labda pengine tuelewane kwamba husband material ni mwanaume ambaye amekamilika kihisia, kimatendo na kitabia.
Mm,
Au tunasema hisia, matendo na tabia kwa ujumla.
mm,
Anakamilikaje? Ni kwamba kile ambacho anaweza kumfanyia mwanamke kinaleta ukamilifu kwa mwanamke.
mm. Okay.
Anakuwa husband material kwa huyo mwanamke kwa namna ambavyo anamfanyia, anamtendea.
Mm, mm,
Kwa kama anamtendea vibaya, ile sifa ya husband material inapungua.
mm.
Husband material ni mwanaume ambaye hisia zake zinaleta ukamilifu kwa mwanamke. Yaani mwanamke akiwa na huyo mwanaume ana feel yuko connected.
Niko na mwanaume. Okay.
Huyo anakuwa na sifa ya husband material kwa huyo mwanamke.
Mm,
Na kwa nini nimezungumzia kwenye hisia, Diva?
mm,
Moja ya changamoto kubwa sana kwenye kesi za ndoa ambazo nashughulika nazo na mahusiano, wanaume wengi ni wabinafsi kwenye swala la hisia, hasa inapokuja swala la tendo la ndoa.
mm, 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 mm.
Wanajifikiria wao zaidi kuridhika badala ya kufikiria mwenzake kwanza aridhike, kwa sababu mwanamke na mwanaume wametofautiana maumbile.
Kuliko mwingine.
Kwa hiyo mwanaume ambaye anajifikiria yeye kwanza kihisia katika tendo la ndoa atakosa sifa ya kuwa husband material, kwa sababu akiwa na mke wake atakuwa anajifikiria yeye, alafu atamwacha mwenzie anaelea katikati ya safari, hajamaliza safari.
Mm, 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 mm. Hajamaliza. Eta mzungu.
Kwa hiyo katika mazingira hayo wapo wanaume wengi ni kweli, lakini kwenye upande wa hisia, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hiyo imepelekea pia hata kuna baadhi ya changamoto siku hizi unakuta wanawake wengi wanapata kama mambo ya hormone imbalance.
Eh. Mm,
Kitu chochote kwenye mwili wa mwanamke kisipotolewa kwa kiwango chake kinageuka kuwa sumu kwenye mwili wa mwanamke, na ndio maana kuna mifumo ya namna inavyotakiwa kutoka ndani ya mwili afikie hatua ya kuridhika.
mm, mm. Okay. Mm,
Kwa hiyo husband material ni mwanaume ambaye anaweza kumridhisha mwanamke kihisia, anaweza kumridhisha mwanamke kwa kujali, maana kwenye kujali utaona pia hisia.
mm, mm, mm,
Kama mwanaume huyo hajali, anajijali yeye, ile sifa ya husband material inaanza kupotea.
mm, mm.
Lovey dovey.